Hebu mpe Mungu nafasi. Amen. Kiweka muda sana shangaa Mungu akuhudumie. Hebu mpe Bwana nafasi afanye kila alichokusudia. Kabla sijaanza mambo mengine yote, nitatoa kile Mungu alichonituma. Natembea nacho, ninakitoa. Jamani, Yesu anarudi. Nisikilize vizuri sana. Yesu anafanyaje? Yesu anafanyaje? Yesu anafanyaje? Amen. Anarudi. Anarudi. Ninaposema nakwambia anarudi. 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 Nikumegie kipande, sio vingi sana maana mengi amenipa, lakini kwa sehemu. Alinisafirisha mpaka nchi inaitwa Norway. Mimi sijaifika. Nikaona mwisho wa kanisa itakavyokuwa. Mapigano ni makali, watu walikuwa na wao kama unavyoweza kuwa nzige chini au siafu. Lakini Mungu alinilinda mpaka kwenye kanisa lile la Sulemani nikaliona. Mungu atusaidie sana na atutetee, tuko ulimwenguni. Nilichokiona nakupa. Nisikie nikadaiwa hata limoja. Mimi sasa Mungu, mimi nitasema, atakayeamini basi, asiyeamini basi. Kazi yangu ni kusema. Usione tunatoa gharama ya redioni, tunapita huku na kule, si kwamba tuna fedha nyingi sana, ni kwa ajili ya neno moja tu, usikie neno la Bwana. Nilichokiona ile kanisa walivunja, ule msikiti waliuvunja wakajenga kanisa, lakini kulikutokea kuna vurugu nyingi. Nikaona yale mapigano, nikaona kanisa liko katikati, alafu watu wamevaa, wameshika zile bunduki kila kona, kanisa liko katikati. Yesu alishuka akasema, asizimie mtu moyo. Nami nakwambia usizimie moyo. Nilichokumbuka nimwambie Yesu watoto wangu, sikukumbuka hata mume. Sasa usiniulize sana, sinajua uchungu wa mwana. Nilimwambia Yesu watoto wangu, akawa anapiga mkono, asizimie mtu moyo, kanisa linanyakuliwa. Muda si muda tukaona kwa kweli, jamani, kuna kunyakuliwa. Unasema inakuwaje? Tulipaa kwa pamoja. Kanda rabasaka. Omba nguvu za Mungu ziwe juu yako siku zote za maisha yako. Unapana nini? Na nguvu za Mungu. Kanisa lilienda likanyakuliwa. Kwa hiyo tupo katika wakati ambao bwana harusi anategemea bibi harusi ayukoje, anajiandaaje. Mwaka huu Mungu amenipa neema nikaona kitu kingine. Kama ni mwezi wa 5 hapa tu karibu. Nikaona ile karamu ya mwana kondoo. Jamani, tutakula vizuri. Na pia yani kama ilivyo alisema atabagua kondoo na mbuzi, niliona hivyo hivyo. Sasa sijui uko wapi. Amen. Nimesema mnipe muda kwa sababu mkinipa dakika 5 nitaondoka na vyote. Kwa hiyo wewe kama ni kupika utapika. Kama ni maisha utaendelea, maana kama unaenda unapiga story kwa jirani, si zaidi kukaa miguuni kwa Bwana. Amen. Kulikuwa na minara miwili mbele yangu, kushoto na kulia. Ule mnara wa kwanza wa kulia kulikuwa kuna unapanda zimesuka, afu kienda kule juu ni tamalale. Nikaona watu wanamwimbia Mungu katika uzuri na utakatifu. Ule yani zile nyimbo wa baba, Mungu awabariki, hamna mambo mengi, msienende vibaya. Niliwaona wababa wakimwimbia Mungu, wana sura moja, wako vizuri, wameshika maiki. Ule wimbo mpaka leo biti yake sijui na ipo duniani. Walikuwa wanaimba hivi tangia mwanzo mpaka mwisho. Mungu analiangalia neno apate kulitimiza. Tangia mwanzo mpaka mwisho, Mungu analiangalia neno apate kulitimiza. Kulikuwa kuna kizuizi, yani unapanda kama ustahili hauingii, kile kinakuzuia hauingii. Mkono wa kushoto ulikuwa hakuna chochote.
Walikuwa wanaingia wanapotaka, lakini hawakuwa na furaha. Nilipiga kelele nikamwambia Mungu, nafasi yangu ni mkono wa kulia. Nikasema naenda na wanangu. Sijui unanielewa? Ninakupa kitu ambacho kinaweza kikakupa nafasi fulani hivi katika safari yako ya imani. Hebu usibebe makopo makopo yale mani takataka za njiani, alafu nashindwa kupiga vita vizuri na kusonga mbele. Unakalia mme, unakalia watoto. Ndugu yangu, utakutwa hapo hapo kwenye kona. Jehanamu nimeiona inatisha kama nini. Usiombe, na ninaona mamilioni ya watu yanaingia jehanamu. Watu wanafikiri kwamba ni kwenda sokoni. Watu wanafikiri kwamba ni kwenda Dar kuangalia mji. Ole. Yaani ni kweli. Wanasema uliona wapi? Ni Mungu tu anapotupa neema tunaachilia. Sasa usiseme, unajua nikwambie kila mmoja mtu amemgawia. Mimi uimbaji sina. Siwezi kulaumu. Na siwezi kusema kwamba imekuaje. Hiki alichonipa aliona ninakiweza. Kila mmoja alipewa kwa sehemu yake. Unanielewa? Sasa kipande chako kitumie. Cha kwangu na mimi natembea nacho kwa uaminifu. Asiyesikia aache. Atakayesikia basi itamsaidia sehemu kwenda sehemu. Nikwambie ni moto wa ajabu na ni hatari, lakini watu ndiko wanakokimbilia uovu. Wanafikiri kwamba wanakwenda sokoni kununua nyanya. Vijana, hebu simameni na Mungu. Nawaambia serious, mnatafuta maisha. Niliwaona wanataka kufanikiwa kwa haraka, wanataka kuoa bila utaratibu, wanatamani kuona sijui vikoje. Nani aliyewadanganya? Nani aliyewaloga? Nani aliyewaharibu akili? Maisha Mungu anayaongoza. Nani anasema Bwana ndiye mchungaji wangu? Unakurupuka unaenda wapi? Unakokanyaga kanyaga hiyo njia ya ajabu huku huku, unaenda wapi? Mnamwacha Mungu, mnaacha wazazi, mnakufa mapema. Mko kanisani lakini njia za Mungu anasema jicho langu linaona mpaka wapi? Yaani mpaka kuzimu Mungu anaona. Yaani vizuri sana. Pendwa, hey. Ndio maana nikasemaje, binafsi nakaza mwendo tena kwa moyo mkunjufu. Kila siku namwambia Mungu, bado na nguvu za kukimbizana, Baba nisaidie nihubiri Injili. Yaani sina mchezo katika hilo. Si unanielewa? Wengine wamezaliwa kwenye dini, wengine kwenye dini sisi hatujazaliwa. Hata tunapopata neema ya wokovu ni kama nimepata dhahabu. Sasa dhahabu unapoichezea inategemeana wewe una akili za aje. Unamfahamuje? Wengine tungekuwa tumekwisha kufa sasa hivi, ni neema tu. Sasa ninapopata hiyo neema naitamani niitumie vizuri na kisha nimalize mwendo. Nisiende mbinguni peke yangu, nivute Moha, nivute Msukuma, nivute nani? Yaani mamilioni ya watu kwa Yesu. Haleluya. Amen. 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 Kingine niingia kwenye neno. Yaani namwaga zege kabisa. Wewe ukisema nawe kupika mlango uko wazi. Siku nyingine msiniite tena. Haleluya. Nikaona tena kitu kingine. Draft. Jamani, mateso baadaye yatakuja. Na ndivyo kanisa lilivyo. Adui anatafuta watu waliosimama ili awaangushe. Ninaongea kitu ambacho yamkini utakielewa hata kama ni baadaye. Nikaona watu wameshika maadui sasa wameshika, yani adui ameandaa maajenti kila eneo, kila sehemu kwa ajili ya kuharibu wateule. Yale maumivu yalikuwa ni makali sana. Kwa umeshika hivi bisibisi wanachoma. Nikamwambia Mungu, maumivu haya mbona ni makali, hebu nichukue haraka haraka. Mbona sasa si mbona nimwambia nipe nguvu nipae. Akanyamaza. Nipe nguvu. Nikaona wale maadui, kile kipiga hivi maadui, kile kifanya hivi maadui, kile kifanya hivi maadui. Ndivyo ilivyo. Wale wateule wanawindwa kama nini? Simama vizuri na Mungu pamoja na kuwindwa kote. Si unanielewa? Nasema simama vizuri. Changamoto zitakuja na zitaendelea kuwepo mpaka tunaondoka Duniani. Yaani wokovu au niseme utakatifu bila changamoto hakuna. Hivi wewe mzima kila siku daktari anafanya nini? Kazi gani? Kazi ya daktari ili aingie kazini lazima awepo mgonjwa. Sasa changamoto sisi ni sehemu ya mtaji ya kujipatia nguvu za Mungu. Kwa hiyo usiogope katika hilo. Amen. Kila mwenye sikio nasema Yesu anarudi. Shika sana ulicho nacho. Shika sana neema aliyekupatia Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu amekwisha sema hapa, kijana wangu ameshahubiri na mimi Mungu anapita humo. Maana Mungu ni mwaminifu. Nimeandika hivyo kurudi tena, kitabu ni hicho hicho utaandika. Mathayo 24 mstari wa 29 mpaka 40 utasoma vizuri. Ufunuo 1 mstari wa 7. Kama kuna msomaji mzuri nitampata. Tuanzie tu. Nataka tupate nafasi ya kumwomba Mungu. Tunahitaji nguvu ya Mungu tuweze kushinda yote hayo. Hatuwezi kuvuka peke yetu. Amen. Msomaji uko wapi? 29 anzia. Soma kwa haraka. Hapo utaishia hapo moja. Twende.
Mathayo 24 mstari wa 29.
Ndio. Mwingine afunue Ufunuo 1:7.
Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, hebu muombe Mungu akupe neema. Amen. Akupe nini? Neema. Unajua ni kama mchezo fulani. Israeli wameishi vizuri kabisa, Mungu akawakomboa kidogo kidogo. Ni kweli ni mwinjilisti, lakini kuna wakati Mungu ananipa neema ya kufundisha. Unajua kwenye uinjilisti na yeye pia kuna jambo, na pia kwenye walimu pia kuna jambo. Sasa iko hivi, tupeane kitu hapa. Waliambiwa wanaenda Kanaani, kama tulivyoambiwa sisi tunaenda wapi? Mbinguni. Tunanielewa? Wametolewa vizuri kwa ushindi, vizuri. Mungu amewatetea na wameona kabisa kwa macho, sio kwenye ndoto, kwa macho. Lakini walipoenda zaidi, wakaenda zaidi, wakakata tamaa. Ndivyo sisi tulionaye kwa sasa hivi. Ni kweli tumekaa kanisa, lakini wengi wamekata tamaa, wamechoka kwa ajili ya masumbufu. Mpendwa, hebu tua kila mzigo unaokuzinga. Amen. Weka chini. Jifunze kusamehe mama. Najua wanawake wana mambo mengi. Wana makabati kwenye mioyo. Usiwaone hivyo wanang'aa. Wakikufunulia kabati la 2028 wanalo. La 90 na ngapi wanalo. Wewe utafika pabaya. Moyo wa mwanamume ni moyo ambaye unaachilia haraka. Moyo wa mama unatunza vitu vingi sana na ni mgumu kusamehe. Mara kadhaa Mungu amekuwa akiniambia jifunge kiume. Namwambia kuna mziki hapa. Naambia baba niko tayari. Haniambiagi jifunge kike, ananiambia jifunge kiume mwanangu. Naambia niko tayari hata iwe nyepesi. Ninakuambia hivyo kwa sababu gani? Kuna mambo mengi yanakuhusu mwanamke. Watoto mpaka wakiharibika ni mama. Wakifanyaje ni mama. Sasa moyo wake unakuta unaumia muda mrefu sana. Hata kama akiimba kalukaluka hapa, kirudi hapa faili inaanza. 1 2 3 4 5 6, kama ni mjane. Haya maisha mpaka lini? Hawa watoto itakuwaje? Nani anafunukua mafaili yamejaa uchungu? Nisikilize vizuri. Mungu ni baba yako. Mungu ni chanzo cha uhai.
Naomba uniondolee sumu. Alafu anaiondoa. Naomba nipe furaha yako. Isimame mahali pake. Sio niime nimemuona Bwana kati nikitoka hapo sijamuona. Sio mnanielewa? Lakini naomba unisikilize vizuri. Tunaimba lakini ndani ya mioyo kuna makabati ambayo inasababisha hatumuoni. Yesu anasemaje? Wananitaja kwa midomo yao lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa nini mioyo iwe mbali? Unasema Yesu anaweza, lakini ukitoka hapo, hivi kweli hapa unaniona? Hivi kweli pale, hivi kweli pale, inawezekana. Mama ni mwepesi kuokoka, lakini ni mwepesi pia kukata tamaa, na ni mwepesi pia kuacha njia ya Bwana. Sikiliza, utapona. Nilikotoka nimetokea huko nje kabisa mbali. Usinione hapa nimesimama, ni neema tu ya Bwana imenishikilia. Ndio maana nimwambia Mungu sina chochote cha kusema, najitoa kwa dhabihu kwa ajili ya kazi ya Bwana peke yake. Nimwambia Mungu nisaidie tu. Maana sioni cha thamani cha kubeba, lakini cha thamani kwangu ni kumtumikia Bwana na nimalize vizuri. Sasa sikiliza, unapoleta hasira sijui ya mume, ya ndugu, ukakusanya yale na yale na yale, Galatia inasemaje? Ni nani aliyewaloga? Tunashindwa kupiga hatua za rohoni kwa sababu ya kubeba vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu. Tumesikia hapa, atatuma malaika kukusanya nini? Wateule. Unakuta una uchungu, ameachana naye. Unanielewa? Jamani, hatuendi mbinguni kwa sababu tuna waume. Niwaambie, ndio mimi naombaga hivi. Kuna mwingine ukuta eti hajazaa, ndio uchungu uchungu. Wewe aliyekuloga ni nani? Mbingu kuna mbingu tu aliyozaa. Sasa, kwa nini unakata tamaa njiani? Kwa nini unabaki unajihukumu tu, mimi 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 tu? Wewe changamka. Tengeneza uhusiano wako vizuri na Mungu. Hicho ndio cha thamani. Kuna siku Mungu akaniletea neema fulani, nikaona wachungaji wamevaa suti watu wazima. Alafu nikatokezea mbio na Biblia wamenyoosha hivi mikono, hawana hata Biblia. Nikamwambia nendeni mkaambie watu wenu, kanda rabasaka rabosika, nendeni mkaambie watu wenu. Mathayo 5:8 nasemaje? Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Na ilikuwa ni saa ya jioni, sikuweza kufunua Biblia. Usiku umeingia, nikawapa neno. Wakati huu sasa mnajenga ndio, mnaoa ndio, mna mpango ndio, lakini mimi niwaambie, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito ya Bwana, maana bwana harusi unashangaa ukaondoka kesho. Una mikakati ya mamilioni. Weka vizuri moyo wako kwa Bwana. Akisema ndio twende, unaondoka. Akisema bado, piga kazi, endelea na maisha mengine, piga injili, yani kawaida kabisa. Lakini usiwekeze moyo wako kwenye vitu. Anasema hapa chini atakuja kama mwizi. Mwizi ana taarifa? Hana. Mwizi ana taarifa? Ndivyo atakavyokuja. Siku moja Mungu ananituma kwa mtu mmoja, alikuwa jambazi na sugu, anaruka mikoa, sio mikoa, anaruka nchi. Mara ya kwanza ananiambia nenda, nikamwambia ni wewe baba, lakini nasikia huyu mtu 1 2 3. Kaniambia amka uende. Nikaacha siku ya kwanza, ya pili nikaandaa mtu angalau tu hata hao wawili, ili tunapoenda kwenye mji wa mtu sema alikuja tu peke yake. Picha nyingine haileti maana. Kumbe Mungu anaona yupo, ndo anituma niende. Nikatii, nikaenda. Ni muha wa watu. Tena kijana tu mzuri, bado umri unalipa kabisa, miaka 84, bado kabisa. Lakini sikiliza kutokutii kwao. Unajua kutii, unasema ni jambo jepesi sana, lakini lina maana na lina uzito wake. Weke hilo neno utakusaidia. Nimeenda kumshuhudia hiyo juma ngapi? Jumanne. Kaongea naye kama mimi ni mtumishi tu hapa, nimebeba Biblia, sina hata lungu. Lungu langu ni Bwana. Nikamwambia sasa Bwana, siruhusu chochote hapa kwa jina la Yesu, najifunika asinione. Unajua jambazi ni jambazi, ndio hivyo? Basi nikamwambia mimi hapa ni mtumishi wa Mungu, nimeona nikutembelee. Nimekuja na neno. Nimeenda na muha mwenzake wakapiga kia pale. Sawa sawa sawa. Nikamwambia sasa ilikuwa kama saa 2 hivi ya usiku.
Taarifa ya habari ikapita pale. Ni TV ndugu yangu anaishi katika maisha mazuri eh? TV lenyewe lile la mwisho lile kubwa. Akapita mama mmoja amefariki pale, nikasema kama hakutubu ingali yuko hai, tayari mlango wa neema umeisha jehanamu. Ndio aligeuka hivi. Kaambia ndio. Tuna mega kidogo kidogo. Ile taarifa ikaisha, nikamwambia sasa kwa kumheshimu Mungu sio mimi, zima. Akatoa akapunguza sauti kwamba zima kabisa, akazima. Kwamba nipe dakika chache tu niongee na wewe niwaache kwa amani ya Bwana. Kumbe Mungu ameona kuna shida mbele, ndio maana ametanguliza mlango wa neema. Sikiliza sana, usimzoee Mungu. Mungu sio shemeji yako. Yaani Mungu, nirudi nyumbani katubu. Nikaongea kadi Mungu alivyonijalia, nikamwambia nani yuko tayari kutubu? Aliniuliza swali zuri sana. Kwa nini natubu narudi dhambini? Nikamwangalia, huna mizizi ya neno, lakini ukikubali nitakuja kukufundisha kidogo kidogo, alafu chukua hatua nenda kanisani. Akanipa swali lingine, kazi zangu ni za kwenda nchi za nje, kwamba sikurudi Tanzania, yani hapa nitafute nakuja, yani sio nauli, nakuja mwenyewe, nakuja na kutembelea. Sikiliza kilichotokea. Akaniambia mimi ni MFCT, nimesoma Sunday school. Nikasema shetani mbaya, ameibiwa kanisani. Ameibiwa kanisani. Mama, ombea kizazi. Niliona mabinti wanatamani kuolewa haraka pasipo utaratibu. Vijana wanatamani kuua kabisa, walikuwa wameshika mapanga ili wapate fedha. Hebu tulia kwa Bwana. Usiwe na haraka yoyote mpendwa. Aliyekwambia mbinguni mtu anaenda na gari lake ni nani? Nani alikuroga? Unaacha utaratibu wa Mungu, unaenda vya kwako. Utayakwapua na usiyajua, na utaenda hivi hivi tunakuona. Nakwambia mama alilia kizazi chako. Nadhani mkini ukaondoka leo mwenzako huku nyuma huku, mimi kitu kama ananiambiaje? Niishi hata miaka miwili lakini ya adabu niondoke. Nikaambia unapojua unakokwenda. Yule jambazi nikawa nimemshuhudia pale. Nikamwambia nani yuko tayari kutubu? Mungu jamani mwaminifu, alipiga magoti akaangalia magharibi si huko. Akanyosha mikono. Alikuwa amenyoa kipaa. Niliweka mikono juu yake. Kumbe Mungu anamtafuta hata mwovu. Ndio maana namwambia hata kama ulikuwa mchawi lakini sasa umesikia neno, geuka. Usimwonyeshe Mungu ubausa ulionao, wala si chochote na si lolote machoni pa Bwana. Unaweza kusema mimi ngoja ni uwe kigogo hivi, wewe siafu. Au niende karibu kidogo kidogo. Bajaji na semi. Bajaji awe mbele aseme semi sikupishi. Semi anamfanyaje? Anamvunja vunja. Kwa Mungu si lolote. Acha tena kutilia mbali uovu wako. Unajiuza kutenda mabaya machoni pa Bwana. Mungu ni moto ulao. Sasa mwenye masikio haya nikamshuhudia, nikamwambia, nakumbuka niliyoyataja mpaka leo. Mungu alikuwa anamwambia usirudie uliko toka, sikumwambia usimwage damu tena. Neno usirudie ulikotoka, ametoa jasho, usirudie ulikotoka, ametoa jasho, usirudie ulikotoka. Nikamwambia basi tukutane siku ya Ijumaa. Siku hiyo ndugu yangu, siku tuliyoambia tukutane ndio alivyoenda kuiba na alikufa hivi hivi. Siku nimeenda nikamwambia Mungu akaangalia, nikamwambia hivi ni wewe? Hainenda. Maana kutii ni bora sana kuliko sadaka. Kutii ni bora sana kuliko chochote. Utakuwa unaimba lakini mzinifu mzuri sana. Maana macho ya Bwana wanadamu unaona kwamba hawakuoni, lakini jicho la Bwana. Hey! Jicho la nani? La Bwana linaona mpaka kuzimu. Yaani wewe imba tu vizuri, njoo hapa, Bwana asifiwe, safi kabisa. Njoo tu vizuri na wengine kwenye kucha uchawi, njoo nao tu vizuri, testi tu vizuri. Testi tu vizuri, chochote testi, lakini kwambie unajichelewesha. Maana Mungu ni moto ulao. Yule ndugu mke wake aliponiona mtumishi, nikamkemea hapa, nikamwambia hamkutii sauti ya Bwana. Mliona ni mama fulani, kumbe ndani yake Mungu ametuma mtu. Simama na Mungu mama. Simama na nani? Acha mambo ya hivi.
Unaona kabisa kuna dhambi fulani na kushinda. Nenda mbele za Bwana. Mungu, mimi ni muongo kabisa. Nampenda mwana mpotevu hakuficha dhambi. Nimetenda mabaya, nitarudi kwa Baba. Nitamwambiaje? Nimekosa. Hasa una makosa, afu nataka ujifunike na makosa yako. Nikwambie, kuimba sio sababu. Kuhubiri kama hivi sio sababu. Ndio maana mwambia Mungu nisaidie. Kuna sana mwambia Mungu vipi? Bado niko na wewe. Natamani sana uhusiano wangu na Mungu usikatike. Maana najua hiyo ndio target yangu mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, simzolee Mungu. Mungu sio babu. Jiulize, ningekaje kuinuka kwenda. Alafu kisha nikasikia mtu amekufa, ile damu Mungu anasemaje Ezekieli? Nitaitaka mikononi mwako. Lakini nilienda nikazungumza naye, lakini alishindwa kutii. Aliishi siku mbili. Mungu sio mjomba wako. Ukiona bado unazini, bado nakuacha na kufungulia mlango wa kutubu. Ukiona bado unayakoroga, lakini bado hujaondoka, jua tu Mungu anakupenda, anakusubiri utengeneze, lakini usizoee. Tunakushuhudia yasiyo kwenye ndoto, ni live, mikono hii hapa. Nilienda mpaka pale. Hivi ni wewe? Ila sikusema kwa sauti. Ni wewe? Nikasema basi nenda zako. Mungu alikufungulia mlango. Pende wa neema. Unashindwa kuutunza. Hebu tengeneza njia zako mama. Afu umaanishe unaenda wapi? Nilikookoka mimi kipindi hicho, namshukuru Mungu nilikuwa jasiri zaidi sana. Maana nitaka kujiua. Namshukuru Mungu amenilinda. Sio kwamba kujiua kwa kutaka, nilikuwa vifungoni niseme hivyo. Sasa nilipotengeneza na Bwana siku hiyo hiyo, na siku hiyo niliombea watu. Siku hiyo hiyo Mungu akanipa neema, nikaweka mikono juu ya watu na nikatamka, Mungu akafanya. Niliwaambia hakuna adhabu hapo. Tulikuwa tutoka hosteli tunaenda zetu kusikiliza injili huko, kulikuwa ni watu wa Kenya wanahubiri, tuko hapa, tuko hapa. Nikasema hebu nisikilize vizuri injili. Wana injili nyinyi ni mkazane. Mimi mwenyewe matunda ya nje. Walikuwa wananijua chungaji anakupenda, nikamwambia mwambie mimi nampenda. Lakini siku nimeshikwa koo hapa. Tuko hapa tunamhubiri Yesu, anaponya. Nikasema ehe, anaokoa, ehe, anabadilisha. Nikasema kumbe naweza nikapata neema. Nikatii ile sauti ya ndani. Nikasema na wakigonga tu kengele naenda huko huko. Nikawaita mabinti wenzangu wanne hivi, nikawabeba, nikamwambia twendeni kwenye injili. Tulikoenda kule, kumbe ilikuwa ni mlengo huyu. Mimi nilikuwa na shida zangu, na sasa wengine sikuwauliza. Nimeenda pale nilikuwa nataka tu waniwekee nini? Mkono. Mimi dawa za kienyeji nilizitupa siku hiyo hiyo. Nashangaa mtu anatoka tena anaenda kwa mganga. Unamwacha Mungu mwenye uwezo. Pole sana. Mtoto eti sijui nikizaa mpaka nimfanyeje? Mimi wanangu nimezaa wote sijaweka hata chaneta hii hata moja. Mpaka sasa hivi yani ukiwakuta wanaomba, ni waombaji. Si unanielewa? Nikamaliza kuombewa, yaani kutoa macho hivi, yani ufahamu unakuja usiku. Kwa hiyo tumevunja taratibu za shule. Nikamwambia msiogope, Mungu yuko na sisi. Yaani hapo hapo roho ya utumishi Mungu ameachilia. Nikasema hamna shida, apigwe mtu hapa, twendeni. Tumeenda pale, Dimasa alikuwa kesho tutaonana. Nikamwambia kesho nenda kalale na mke wangu kunenda. Nyie pigeni magoti hapa. Washirika wangu wa kwanza nimewapigisha hao hao. Nilienda nao kwenye mkutano. Nikatamka neno, nikasema Mungu, sisi sijui kuomba. Mungu, tulikuwa wapi? Tulikuwa kwako. Huyu anasema nini? Haadhibiwi mtu hapa. Harudishi nyumbani mtu hapa. Hakuna adhabu juu ya mtu yoyote. Kwa jina la Yesu umesikia? Amina, twendeni tukalale. Wale watu wa kuamini kawaambia aminini, tawatandika makofi. Aminini kwa mkali. Aminini. Mungu amesikia. Jamani, nikamwambia asikumbuke maisha yake yote mpaka leo. Hakuna aliyeulizwa jana mlienda wapi? Hata fimbo hatukuchapwa. Kama Mungu anajibu maombi ya mtu aliyetubu mchana, sembuse wewe ujicheleweshea wapi? Kwanza mamlaka ya nani? Saa ngapi? Natoa amri, mamlaka asikumbuke maisha yake yote. Haleluya!
Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya inasemaje 40? Maana muda si rafiki. Nimekuambia tunamtaka Mungu atupe nguvu. Achana masuala mengine. Ukitaka maisha ya hivi hivi unajikuta unakaa ile eneo muda mrefu sana. 40:29 anasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Haya, vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Uwe miongoni mwao. Afu wengi hamna Biblia kwanza. Hujui kwamba hiyo ni silaha. Silaha mguso sio lungu. Weke lungu ndani, haitakusaidia. Neno la Mungu ni kila kitu. Mtu asikudanganye. Kama unaweza kula na kunywa na kuvaa, weka mpango wa Biblia, sawa? Yaani shetani anakukanyaga hivi unaona. Kuna ile taribu na kuvunja, kumbe ujue amekuvunja siku nyingi, wewe uko hivyo chini. Unampiga adui kwa mikono. Mungu akikupa neno usiku mpaka uende kwa jirani. Hebu inua Biblia kwanza nizione. 1, 2, 3, 4, 5. Tuko zaidi hapa yamkini. Ai. Niwaambie siri kubwa sana. Neno la Mungu ni taa ya miguu yako. Tena ni mwangaza wa nini? Wa njia. Kama unathamini mambo ya shamba na ya maisha yako ya kila siku, neno la Mungu ni zaidi. Amina. Anasema huwapa nguvu ili huyu mtu aweze kushinda maisha ya utakatifu, nguvu za Mungu ziwe juu yake. Penda maombi, kimbia dhambi. Yusufu alikimbia dhambi eti? Sio toka umekaa hapo, kuna dhambi zingine, inua miguu. Changanya kabisa. Si tunaelewana? Umeanza kutoka kwenye mstari. Na haya rudini haraka haraka. Na wataka mkae vizuri kwenye mstari. Na hata kupeleka mawazo kule. Kaa vizuri hapa. Dakika za mwisho tunakwenda kumaliza. Nikuambie vizuri kabisa, nguvu za Mungu ni mafuta. Jifukize. Anasema naja upesi, unafikiri utafanyaje? Si kwamba tutakimbia twende da, hapana, tutamgoja hapa hapa. Lakini ukiwa vizuri ndani ya moyo wako, toa makando kando. Mtu amekukwaza, achana naye. Maumivu wa muda mrefu, achana naye. Jamani, iko hivi, hakunaga mzazi na kuzaa bila uchungu. Naosinzia, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nani alienda kuzaa bila uchungu? Hakuna. Na itatokea, si ndio hivyo? Sasa unapopiga mbio ndivyo adui naye anapiga mbio, lakini zidi ili uweze kumshinda. Uweze kufanyaje? Kumshinda. Anasema huwapa nguvu, dai nguvu za Mungu. Sio tu, yani shetani unamshinda kwa nini? Kwa staili? Hapana. Simama na Mungu vizuri. Amen. Simama na Mungu vizuri. Mazingira yasikutoe kwa Mungu. Changamoto zisikutoe kwa Mungu. Wapo waliosimama, ifunua pale, utasoma mwenyewe kwa wakati wako. 3 nadhani. Inasemaje? Biblia inasema hivi. Ufunuo 3:1 mpaka 6. Tarudi huku kidogo. Anasema wako watu wachache wasiotia uchafu mavazi yao. Si ndio hivyo? Nani kafika kwa haraka hapo? 3:6.
Yohana 3:6.
Anza moja pale, twende haraka haraka.
Moja inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nao umekufa. 2. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana si kuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. 3. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hautaijua saa nitakayokuja kwako. 4.
Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. 5. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. 6.
Amen.
Yeye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Si umesikia? Si umesikia hapo watu wapo wachache. Mko 200 vizuri kabisa au 500. Lakini Mungu akiangalia wako hata 10 au 20. Kwa hiyo wingi wa kanisa, Mungu awasaidie wachungaji. Na Mungu pia atusaidie. Sasa mko wengi kweli. Ndio maana nasemaga hivi, ninakwenda mbinguni. Nasema tunakwenda, kumbe mwingine amechoka. Anakuvuta leo usiendelee na safari. Kuna siku nahubiri huko. Nikakuta hivi. Kuna mmoja akanitokea, mchawi mmoja. Ameshika vifaa vyake. Nasikia unasema unakwenda mbinguni eti? Nikamwambia, yaani wewe. Ndio. Unafikiri nacheza nakwenda. Unafikiri nacheza hapa eti? Unasema tunakwenda, kumbe wengine wamekwisha airisha. Lakini wako wachache. Biblia inasema hapo, ndivyo itakavyokuwa. Hebu usimdhihaki Mungu. Amen. Omba nguvu za Mungu uweze kushinda dhambi. Narudia vijana, mna harakati nyingi sana, nisikilize vizuri. Ukiona ile pu pu pu, mwambie Mungu. Rudi kwenye Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwenye kuoa, Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwenye uchumi, Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwenye nini, Bwana ndiye mchungaji wangu. Akuongoze. Hivi hivi dunia inafanya hivi, yani haraka mno. Na wewe uonekane una kitu chochote. Uonekane tena kwa haraka. Jamani, baraka za Mungu zinajileta zenyewe. Anasema ataziamuru zikufuate, sio uzikimbilie Kigoma. Zitakuja, zitakutafuta. Sasa unakimbilia wapi? Mtoto atakuja kwa wakati, mke atakuja kwa wakati. Hizo miili yenu, omba nguvu za Mungu zivishwe, sio mwili ukuembea sikiza eti umekwisha baadaye. Hapana, kata kabisa hiyo hali. Yaani mwili ndio ushike msikani? Hapana. Amen. Inawezekana kumshinda. Kwa hiyo usiseme chochote kwamba mimi jamani siwezi, naona nyie tu. Kwa hiyo wengine wanabidi aaje. Na wakwako waaje. Inawezekana kumpa nafasi mchungaji akuongoze vizuri na akupe utaratibu. Mungu utaomba mengi wewe, mwingine anakuachia tu kwanza, anakupimia tu ili uweze kupata misuli. Sio sasa kidogo Mungu umechelewa ndio unakimbizana huko kwa waganga. Unakimbizana kwenye maamuzi yako. Ndugu yangu, utaikosa mbingu hivi hivi unaiona. Amen. Kila mwenye sikio na asikie. Yesu anafanya nini? Lima vyote unaweza kufanya, lakini Yesu anafanyaje? Oh, afanye vyote, lakini Yesu anafanyaje? Lakini onyo liko hapa. Usifike hatua ukaona kwamba nami nitaenda tu. Tahadhari nakupa. Naomba maisha yako vizuri, yao vizuri na Mungu. Amen. Omba nguvu za Mungu siwe juu yako. Amina. Maombi usiyakwepe, yatakusaidia kushinda dhambi. Na wewe uliyekuwa umetoka kule, kubali sasa kugeuzwa samaki mkunje ingali bado. Wewe sasa umesikia neno la Mungu, hutaki kubadilika, hutaki wewe kufanyeje? Mpe nafasi Roho Mtakatifu akutengeneze kwa upya. Naambia kila siku, kila mmoja hapa ni mstaafu wa dhambi, usijihukumu. Kuna mwingine alikuwa mlevi mtaloni, Mungu amemsikia, amemtoa. Mwingine alikuwa nani? Amekubali kugeuzwa. Amekubali kugeuzwa. Kumbe tukikubali bado neema ya Mungu ipo. Simama kwa miguu yako. Njoo hapa mbele tumuombe Mungu dakika ngapi? Njoo tu vizuri. Uwe miongoni kati ya wale wanaopiga mbio. Anasema huwapa nguvu. Bila nguvu za Mungu hatuwezi. Mwendee Mungu kama yule mtoto nani, Unaweza ukamficha mwanadamu. Mziki tulia kwanza. Tena ikiwezekana zima kabisa, njoni hapa, tuko mbele za Bwana. Mziki una sehemu yake. Tunataka tumwendee Baba yetu wa mbinguni. Napenda sana kutubu. Sijihesabii chochote na si lolote mbele za Bwana. Naweza nikamwogopa mwanadamu mbinguni nikaikosa mbingu. Itakuwa nimefanya kazi gani? Angalia tu kitabu cha nani cha wimbo unasema peleleza moyo wangu. Mawazo yako unaongea, unawaza zinaa kila wakati. Unapomwona binti tayari mambo yanaharibika, kichwa chako unakiharibu hivi unaona. Mungu anaona. Hiyo maika haijapona tu. Bwana Yesu atusaidie. Nenda kwa Baba. Unafikiri Mungu ni mwanadamu kwamba nikienda paka niangalie mimi akanikumbuka? Basi. Maana mimi tayari ni jirani yake. Mimi ni binamu wa Baba. Nikwambie sivyo unavyoweza kufikiri. Inua mikono yako juu. Funika macho yako. Mwambie Baba niko hapa. Peleka moyo wako, usipeleke yani, usiwaze yasiyopendeza. Nenda